Pande ilikuwa ikizozana hususan wanamgambo wakujiami na watu wamekubali kuweka mishale yao chini na kutaka amani. Pande hiyo yote mbili imethibitisha hayo siku ya Juma Mosi August 12 katika mazungumzo ya amani yaliyofanyika mbele ya viongozi wa serikali ya diwani na asasi za kiraia katika kijiji cha Kidumu, udongo wa Kansabala-kayombwe, kwa karibu km 45 nchi ya Kansabala, kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba mkoani Tanganyika. Kimpinde Pande akiongoza wanamgambo wakujiami anaongoza eneo la kijiji cha Robe, Mitunga na Kasoro amesema.
Nashukuru sana kwa serikali kusaidia hii jambo yenye nalilomba usalama upatikane. Nashukuru sana sana tena sana na zaidi juu nalipenda vurugu ifanye nini iishe. Nikamtuma Kesonkenye aende abebe bakubwa kule ili bae baisishe mzozo wasi bantu bawili. Ndio maana hapa nashukuru sana kwa kazi banaifanya ba serikali kutusaidia. Mimi naliona muda kwanza wa kulima unaenea, pili batu ba mingi banakimbia mabitu kupotea. Nikafikiria kusema hapana, hii niomue kuisisha huyu mzozo, manake kwa benkubakia ndani ya pori, manake ni kubalomba ako tu usikivu mwema, basikie bajue kama vurugu inaisha. Hii haiyakuwa vita, ni vurugu. Vurugu inaisha, tuache kutembea na mishale. Ukipatikana na mshale, serikali atakutilia mkono, na akikutilia mkono usinilaumu tena mimi.
Makamu administrator wa tarafa ya Moba husikana siasa na udamini Kasongo Kasongo Edmo ameagiza ujumbe huo baada ya kufanyika mazungumzo hayo ya amani.
Sisi tulikuja hapa sababu ya kusema kama tuliitwa kama kila watu wenikuwa na mishale wanachoka kupigana na mishale. Point tre. Mambo ya kufuata sasa kujua mtu ataishi wapi ni procedure ya kwanza, chef de groupement, chef de localité na makomposante yote itaanza kufuatilia ama bataishi, ce n'est plus, haiko tena kazi yetu sisi. Wakati tutasikia tena mshale, tutashuka sasa na mabunduki sisi. Kwa hiyo ninashukuru sana vile baba administrateur gisa alisema kuanzia isa sheria inatiwa.
Mzozo huo uliohusisha wanamgambo wakujiami na watu hao umesababisha watu kuuawa, watu kuyahama makazi yao, vijiji kadhaa kuchoma moto, vitu kupotea na mashamba ya watu kuporwa kiholela, jambo ambalo wahanga wamekuwa wakiitaka serikali kuwadia kwa msaada ili kunusuru hali ya maisha ya wakazi katika eneo hilo kwa hivi sasa. Nikiripoti kwa maba runinga Lonjo leo, Isidore KASHULWE kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.